Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qala inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumin nushur wa sallim tasliman kathira. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallahi ayuha nnas. Vipenzi vya Mwenyezi Mungu ambao mmekutanika katika Ijumaa tukufu kama hii, miongoni mwetu ni neema, kwa sababu kuna wengine ambao walitarajia kuidiriki, leo wanasubiri wakalale ndani ya mwanandani wa kaburi. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikisema ya kwamba kila sifa kamilifu zinamustahiki Mwenyezi Mungu ambaye aliyezungumza katika kitabu chake kitukufu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu anasema hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kubadilisha maisha ya umati wowote, hawezi kubadilisha maisha ya kijiji chochote, hawezi kubadilisha maisha ya familia yoyote, hawezi kubadilisha maisha yako namna uko hapa mpaka kwanza wewe badili tabia yako, changement de mentalité. Ndo hutuba wangu wa leo, yaani kubadilisha tabia kutoka kutabia mbaya unaenda kutabia nzuri. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Na pili, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ambaye aliyekuja kwetu sisi ili tunufaike duniani na akhera. Amani hii isikome kwake, wakute Waislamu wote kwa jumla, ambao wazima na ambao walishatangulia na watu wa nyumbani kwake hadi siku ya Kiyama. Amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Radi aya yake ya 11, baada al-isti'adha wal basmala, Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sadaqallahu al-azim. Aya ni nyingi, lakini nasimamia tu hii aya hii moja, na ndo tunataka hapa leo tutajua ni kweli hii magumu tunalia ni sisi wenyeji ndio tunajitakia au ni Allah mwenyeji? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakika yeye Allah hawezi kuleta maisha mazuri kwa kaumu yeyote. Na ndio maana nilisema hata familia, hata wewe gisi huku unanisikia hapa, ubadilishe kwanza tabia yako. Il faut changer votre mentalité. Tabia. Kuna wengine hao wallahi ukaangalia tabia yake wallahi unasema afadhali hata ibilisi. Wengine unasema afadhali hata ibilisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza siwezi kwenda kwa sababu hii ni mada kubwa sana, lakini nitachukulia tu familia kwa sababu hii ni mada inakwenda, unaanza serikalini, inakuja unapaka namna mtu utashanje mentalite paka na viumbe vingine kama minyama, kama kuku, kuendelea. Lakini leo nazungumzia kwanza sisi gisi tuko hapa, familia na Waislamu. Allah huyu kama anatuambia sisi hivyo, ni kusema hivi hivi ambavyo wewe uko hapo bwana fulani, wewe bibi fulani, ni kweli tabia yako ni nzuri? Kuna wengine namna Allah akawaneemesha katika familia, pesa wanayo, lakini kwa katika familia kwao hakuna kubadilika, ni mateso, watu wako nalia kila siku. Tunasikia hapa Sheikh alisema mnadi wa dola kidogo ambao msikiti una mataji, ona tu hali ambao unajengwa, unasema alhamdulillah, kweli fadhila Mwenyezi Mungu hapa ipo. Ni kitu ambacho mtu Anapasha tu kutia hata dola 1000 mkononi, anakuja imamu, imalizie shida ile. Ndo utaikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndo hiyo itakusaidia mengi duniani. Wallahi, kama wewe mtu kunasaidia watu, tabia yako iko nzuri, Allah atakuletea nusra kwa njia yeyote. Lakini niulize kwa vijana, ni kweli matabia yetu iko nzuri? Heshima hakuna, adabu hakuna. Unakuta mtoto mdogo angali alifu mbili tatu, mashehe wake hawaheshimu, wala wazee hawaheshimiwe. Wazazi ndo tunakuwa naona kama ni viatu vyetu. Wanawake wa mama ndo heshima kule ni makwisha. Kweli Allah anaweza kutukubalia na ilhali wazee wako nanungunika? Tunasoma ndio, alhamdulillah, lisansi unayo, baba yako anashughulika miaka nenda miaka rudi, wewe tangu likuja hapa hata simu ya bure hujampikia. Wako hapa vijana wanatanafasi tu na wake zao nyumbani. Allah anampatia pesa, anampatia fadhila, anakula tu na marafiki yake, familia hawajui. Ndo Allah anasema la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hawezi kubadilisha. Na ndo maana utakuta miongoni mwa matajiri Allah anawapatia fedha na magumu hivyo hivyo, magumu leo, magumu kesho, magonjwa mala haraki maki, unakuta kula kwake kunakuwa kwa shida, lakini unakuta maskini anakula vyote vya ambavyo Mwenyezi Mungu aliviweka halali kwake, hakuna tatizo yote. Tabia ambao ndo msingi. Leo watu wanakuwa naiga, tunaacha tabia ya Uislamu, tunaacha tabia ya dini, tunaacha mazingira mazuri. Leo kitu kinakuja kuharibu ndo mtandao. Leo unakuta wanawake wanavaa namna wanavyopenda, watoto wa Kiislamu wanavaa namna wanavyopenda, vijana wanapigapiga vya kupigapiga kumwili, wanatembea masuruali ingine huko kama labda anakunyia ndani. Sasa unakubali kweli Mwenyezi Mungu na yeye akurahisishie hivi hivi tu? Ile ya wewe kula huwezi kuikosa, sababu ariziki maksum. Mwenyezi Mungu kukuumba tu akakuwekea riziki yako utakula, lakini ya kukuendelesha katika maisha, ndugu yangu, uongo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Leo utakuta familia makelele leo, makelele kesho. Mujiulize kwanza, entre mama na baba ni nani ambaye tabia yake haiendeke nyumbani? Tuko hapo ona familia. Leo unakuta hapa vijana ile kutokubadilisha tabia. Mtu leo unaangalia tabia ya zamani ambayo tulikuweko na ya sasa inakuwa mbalimbali. Unakuta kijana bado hajaoa alishaona wanawake sijui kama 20. Unakuta msichana na yeye bado hajaolewa alishakuwa na wanaume karibuni 50 ambao wanamjua kabisa ukweli kweli. Unakuta kijana mwingine anadunga mimba anakimbia. Leo mzigo ule unabaki kwa baba wa bibi yule na mtoto wake mjukuu wake anabaki pale, yeye anakwenda anatamba tu mgoma, anatamba tu kidume, anakwenda anajisifia, eh bwana, unaona mimi bwana, sisi ndo wanaume Goma hiyo wanatuelewa. Wako hapa vijana. Sasa unatumainia ile manunguniko ya ule mtoto wa watu ambao ulimuweka mimba na baba yake kuna nungunika, mzee wa mtu anainua vitanga vya Mwenyezi Mungu. Kweli maisha yako itatengenea? Kijana, itatengenea? Haiwezi kutengenea. Kisha unasema unaona familia yetu ni warozi sana, unaona familia yetu wanitakake ndo mimi. Unaona shangazi juu familia mtu akawa mzee, yeye ndo anamchukulia mabaya yote anamwekea. Ule shangazi yetu bwana, hapana, ananiweka tabani sana. Eh bwana, ujiulize, examen de conscience. Kaa tu hivi mwenyewe, kuna kaa hapa tu, ujiulize kwanza, mimi bwana fulani na uzee wangu, mimi kijana tangu nilizaliwa mpaka hivi nilishabadilisha tabia yangu? Kwa sababu maasi huu wakati wetu ndio inapita hata wema. Maasi inapita wema. Unaona hii dunia iko ni kidogo sana. Kesho kesho kutwa kulikuwa wazee hapa katika msikiti ambao walikuwepo, lakini leo ukawaangalia nafasi ambao walikuwa nakaa hawapo. Kulikuwa mashekhe ambao walikuwa katika hii mimbari hawako. Yaani ni kukuambia badilika mapema, kwa sababu siku ya masiku Ambayo Azraili atakuja akukute hata na ile kidogo ambayo Allah atakaangalia, asema mwangalie kwa kule mja wangu, asema kuna kidogo, asema basi kwa sababu Mwenyezi Mungu arhamar rahimina, bwana mumpitishe aingie peponi hata mtu wa mwisho. Lakini utaingia kwa hii tabia mbaya, ndugu yangu, baba yako tu ambaye aliyekuzaa. Kuna wengine hapa tangu alizikwa hata kwenda kuchungulia kaburi hakuna, wako hapa. Na ndio maana nilisema changement de mentalité, kwa sababu wewe leo hauwezi kusifiwa tabia nzuri, ama wewe leo hauwezi kusifiwa tabia, sema uli bwana ana tabia nzuri mpaka kwa Mwenyezi Mungu, mpaka kwanza wale watu ambao uko nao wakusifie wewe. Antum shuhadaullah fil ardh, sisi ndio mashahidi. Kama wanakuzungumzia urozi, acha kuroga bulozi, acha. Kama ulienda kukata, tupa, sababu hautabeba vitu viwili, Mungu na dunia. Lazima tu utailikishwa na kimoja. Kijana, mwache vya kukatakata. Ndio maana umri leo tunakuwa katika kama ndizi. Wakati wa zamani ilikuwa vifo mzee na mtoto mdogo. Kama tu kijana anafariki, ule mji una maneno, au msichana anafariki, lakini leo inakuwa kawaida. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hata kukazi. Bwana, badilisha tabia kama wewe ndo mkurugenzi. Wewe ndo mkubwa wa ile societe, Allah kakujalia uwe pale. Badilisha kwanza tabia yako. Namna leo inakuwa wanawake wale wenye kutafuta kazi, pale ya kuwapatia kazi mbele wanawazini kwanza, kisha unamkosesha kazi. Ile manunguniko ya yule mtoto mwanamke anapata kwa dhambi, anaona haone cha kufanya, ulisha iko unatafuta kazi anaikosa, wewe unaburudika nayo, unapata madhambi, kisha unajisifia sema mimi ndo kidume. Tizama kandani ya kaburi, mwili wako ni chakula ya vidudu tu, hauna heshima. Heshima ni hivi ambavyo unapumua tu hivi. Njoo heshima, ile pumuzi kaondoka tu na sifa yako inamalizika. Badilisha tabia, ndo hutuba wangu, changement de mentalité. Leo kuna professeur ambao subhanahu wa ta'ala aliwapatia ile ilmu ya kufundisha, anajua kweli kusema kwamba huyu mwanafunzi ambaye yuko hapa anaikalaka mkujitahidi, kwa sababu tu ana shida ya kula rushwa au ni msichana mzuri, basi anaona basi hapa ndo namalizana naye, nilikuwa namtafuta hii miaka yote, anamkosesha maksudi. Sasa wazazi, angalia kwa wewe kama baba, turudi kwa binadamu. Wewe kama baba, mtoto wako unamgharamia kila kitu na anakwenda shule, kisha wanaenda kumkosesha kusudi, wewe unakufa na mtoto. Kama ni mtoto wako wewe, ingekuweje? Inauma. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tuchanger mentalité envers même la société, il faut changer votre mentalité. Usijiweke tu bon, vous voyez, c'est moi le chef ici. À part moi c'est rien. À part toi c'est Azraïl. Kisha tu wewe pale ni mauti. Hivi ambao tunasema à part moi c'est rien. Uongo. Wewe unajua kwamba maiti iko pale pembeni yako. Badala yako ni nani? Mauti. Changement de mentalité. Leo unakuta watoto hawaheshimu tena wazazi wao nyumbani. Iko namfokea baba yake ambaye alimzaa, utafikiria kana ni mdogo yake. Na kule tu kupandisha ile sauti mbele ya mzazi unapata laana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wengine hapo waliwahi paka kupiga baba yake, ananyoosha mkono anampiga baba au anampiga mama. Na kuna wengine mpaka hapa familia ya kwake hawako nyumbani, hivi kisu tu hapo, baba yake haiko, mama yake haiko, wandugu yake hawapo, iko tu yeye na mke wake na wandugu wake zake, mwisho. Sasa hawa wote ambao walifanya shughuli uje Goma au leo fanikiwe wewe, unawasahau kweli? Na wakati wako unanungunika kwa Mwenyezi Mungu, wewe utapata kheri? Chungua ujifikirie. Tunaingia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tuna lazima tuheshimu muda na ni lazima Waislamu tukatoka kila mtu ashughulikie maisha yake ya dunia.
Sina muda ya kuwachukua hapa muda mrefu, japokuwa hii mada ni pana sana, lakini naenda nayo kwa mukhtasar yenye kuwa na faida ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Hapo ndo shida. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala haangalie uzuri. Bwana sema mimi, bwana sema mimi ndio handsome bwana. Je suis belle. Vous voyez la fille là, très jolie ici à Goma. Bwana acha vile vitu Mungu anavyo haja. Ambao anazungumza sema wala amwalikum, hii mali ambayo leo kunashughulika unashindwa kupatia familia, unashindwa kusaidia msikiti wa Mwenyezi Mungu. Hata mashekhe wenye kusimama hapa, nyinyi Waislamu, sisi ni wafanyakazi wenu, nini njoo kutupatia sisi kidogo ya kutusaidia? Hamuwape. Na akakosekana hapa, mnalaumu shekhe, hii siku bwana hakosekani. Yeye ana familia bwana, na nyinyi kazi yenu ni kumwangalia huyu shekhe na familia. Hii tabia haibadiliki, itabadilika lini? Ndio maana Mungu anasema ile mali yenu, wewe chuma tu mali, ukafa unaenda kuhesabiwa mali. Kila dirhamu moja au kila dolari moja Mungu anakuuliza. Allah anaangalia nini? Yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia ni tabia, roho. Roho hii, roho na tabia na matendo ndio Mungu anaangalia. Ni kweli hii roho yako ya kutu, chuki na yala muroho bwana fulani, chonganisho ina yala muroho bwana fulani. Leo unamharibishia mwenzako kazi, leo unasababisha yule anakufa watoto wake wanabaki mayatima. Leo bwana fulani kuna kilema kwa mashishi ulimpika kwa urozi, ulienda kumtafutia makusudi. Leo unazalalisha shekhe. Kuna wengine akaona tu katendo alisharusha. Unaona mashekhe bwana ndo wanakuwa wa kwanza. Unaona shekhe bwana yeye kweli hivi, ulimdhalalisha shekhe bila kuuliza. Sasa hii tabia ambayo kunayo ya roho mbaya hivi ya kutu inayala ndani. Bwana kukuangalia tu huyu shamu afadhali hata ibilisi huyu. Juu wallahi kuna watu hapo wana maroho mabaya. Sasa ndio Mungu anasema roho mbaya na matendo. Kweli una matendo mazuri wewe ambao watu watakusifia siku moja. Unaona mna tuko hapo. Kufa kwanza. Wallahi bwana fulani alhamdulillah ndio wanadamu tunapumzika kwanza. Ule bwana anasema wallahi alikuwa hatari. Yaani asione mwanamke tu anapita. Yaani yule bwana anasema asione hatari. Leo kuna watu wengine hapa wanapelekana kunini ku serikali, Waislamu kwa Waislamu wako na maneno ku serikali, ilhali kitabu cha Mwenyezi Mungu kiko hapa, mashekhe wako na Qur'an ambayo haikuacha hata neno moja. Wanakataa hii, wanaenda kule ku serikali. Hii mtabadilika lini? Hii yote inaingia tu kuchangement de mentalité. Mtabadilika lini? Na unasikia mtu wakati anamsomea aya, Muislamu anapinga aya. Bwana vile vitu vyenu bwana, mimi siko kule bwana, nakwenda kwa mahakimu. Kuna hakimu kumzidia Qur'an, kuna hakimu kumzidia Mwenyezi Mungu. Na anamdharau shekhe. Wako hapa mashekhe wanadhalika. Atapenda kumshauria, bwana ondoka tena na madharau. Nyinyi ndio kazi yenu bwana. Kama tu ni chochote bwana, sema tu ni kupatika kusaidia nyumbani. Maneno ya kashfa vipi? Na mwingine akamsaidia shekhe ndio anakuwa anamzungumzia. Bwana unaona ile kanzu bwana, mimi. Kange kisikia wengine kale ka shekhe kale. Iko ukosefu wa adabu wa heshima. Hawa ndo warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi ndio Abubakari na Umar na Uthman, maswahaba wa Mtume ambao walipigania, walibadilisha tabia yao mpaka na leo sisi tunakuta Uislamu. Na nyinyi hivyo hivyo mnapaswa kusaidia mashekhe wenu ili Uislamu uende mbele. Namalizia na kisa, naona nabaki dakika 4 sio 5. Alikuwa Nabii Daudi alayhi salam. Sitamjua wote Nabii Daudi, mfalme tena nabii. Nabii Daudi huyu siku moja akaenda nauliza tabia yake. Anatoka anauliza, taarifu Daud? Naam. Man huwa? Daudi al-Malik. Daudi nabii. Tabia yake ya nini? Asema Daudi mtu mzuri. Idha mata Daudi fil janna, Akafa Daudi, anaingia peponi. Anaenda tena, anaenda anauliza, mnamjua Daudi? Asema ndio. Nani? Kadha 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 kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia Daudi malaikatu Jibrail bisurati al-insan. Malaika Jibril anakuyaka kwa sura ya binadamu, unamfukuza kwako kunyumba. Na teki unampika. Na maya kunywa unamnyima. Unafikiria tu ni kama fulani aka. Akamjia Daudi kwa sura ya binadamu hivi. Akamuuliza, bwana, unamjua Daudi? Anasema ndio namjua Daudi. Nani Daudi nabii? Nani Daudi mfalme? Akafa Daudi huyu, atafanya se Daudi akafa motoni. Akastuka kwanza. Bwana kuja kwanza huko pembeni bwana, Daudi yule ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Napenda kwanza bwana nijue alifanyaje. Akamwambia anta Daud wa ana Jibrail. We ndo Daudi na mimi njo Jibril. Mungu ananituma kwako nini kubainishie tabia yako Daudi. Unakuwa na beba vya Mungu na changa na vya dunia. Sababu alikuwa mfalme na alikuwa nani? Alikuwa nabii. Akasema nifanyeje? Na ndio maana kuna sura nzima ya Suratul Hadid. Daudi ilanatul hadidi la. Mwenyezi Mungu akamrahisishia kazi. Kwa nini naleta kisa? Je, wewe na mimi jinsi tuko hapa tukatoka pale nje wasema mnamjua Sheikh Nassor? Ndio. Huko wengine wanapatia hapa ule asema Israeli ule. Hivi vitu kwa hapa. Ule asema wallahi jioni unakwenda. Utafikiria kana kwamba yeye atakaa milele. Tabia gani hiyo? Wengine wale chakona masifa mbaya. Maki ukaingia tu John Cena. Maki wewe baba una ndio anakuwa fanya anakuvunja shingo juu ya nini? Urozi. Ndugu yako, tuache kulokana, tuko si kwa sie. Habina faida. Kina Kisisina wako wapi? Ambao walikuwa na urozi wa hali ya juu na akafukuzana na malaika, lakini leo yuko wapi? Ndani ya kaburi. Karuna ambaye Mungu kampatia fadhila, akajiweka, akajivuna, akashindwa kubadilisha tabia yake, akajiona pasina yeye hakuna mwingine. Juu ya mali wako wapi? Hata wewe ukajivuna na hii kidogo ya dola huko na siku moja utaiacha. Ungali kwanza huko tu musakarati walishaanza kugombania huko duniani. Kusakarati. Toa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumaliza kina mama, mubadilishe tabia kukaa na waume zenu. Sababu leo kuna wakina mama wengine hawapendake ndugu ya bwana. Akafika tu nyumbani akamnyonga tu mume wake, namna si wanaume tunakuwa ulisharegea pale, kutoka tu mzee rudi nyumbani. Basi. Yaani ndugu zake tu ndo wako ndo malaika. Lakini ndugu wa bwana, hiyo tabia changement de mentalité ishe, ndo Mungu atawabariki. Kwa sababu namna wao kunaona uchungu wa ndugu yako na ndo gisi huu naye kuna wa ndugu yake vile vile. Na we bwana, rudisha wa ndugu yako kunyumba uwasaidie, ndo Mungu atamibariki. Na hii hutuba yangu kutu changement de mentalité, tubadilishe tabia. Juu leo ukakuuliza tu pale, tuulize tu moyo moyo, wallahi kisu tuko hapa. Nani si tutaenda mahakamani? Injili public, we injili public, uone hiyo we. Bwana, tutengeneze roho. Vijana mwache kudunga watoto wa watu mamimba. Tuache ukosefu wa, kama una shida kwenda nyumbani. Na nyinyi wazee mwache kukimbiza vijana. Muislamu anakuja na kia kwanza ni kumuuliza una kazi, kupika dola hivi dola 5,000. Huyu tu tangu alizaliwa dola tu 100 hajaipataka. Sasa ile 5,000 kwa mtoto wako anataka kuipata wapi? Na nyinyi ndio mko nasababisha hivyo. Mimi nawazungumzia ukweli, japokuwa kuna wengine hapo walishaanza kukasirika, lakini mimi nasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ni ukomo wa khutba wangu. Khulasa, conclusion ni kuambia kwamba inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hawezi kutengenezea maisha yako, tengeneza kwa roho yako. Na ndio maana leo hatuwezi kusema sasa bwana humu msikiti tunamuona wallahi alhamdulillah huyu bwana khamsa salawati bwana wallahi mtu mzuri sana. Mwende mkaulize kufamia kwake, ndo atakusifia sema huyu, akasema malaika huyu. Kuna wengine masimba nje lakini ndani malaika. Lakini kuna wengine huku nje huku ni malaika kwa watu wengine, ndani Azraili mtupu. Iko na nyima mpaka familia kwake kula. Wako hapo. Ndo kwa kujua kwamba watu wako nabadilisha matabia, mkaulize familia na kitongoji kenyewe kunakaa. Ule bwana sasa alhamdulillah. Hata ukafa ni hivyo hivyo. Wanadamu tuko naenda kuzika mwingine akaangalia tu kaburi yake akasema, yeah, huyu bwana asema tunapola kwanza. Huyu asema si ibilisi huyu. Kule ndani Mungu akuweki tu na salama hivi, adhabu inakukuta. Ndio kisi si watu tunakuwaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. آمركم وإياي بما أمركم الله به من طاعته فاتوه، ونهاكم عما نهاكم الله عنه معصيته فلا تعصوه، ورجوا لكم عند الله من ثوابه فاسألوه، فاستغفر الله العظيم لي ولكم وصفيه عني وعنكم وعن المسلمين والمؤمنين أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد الخلائق البشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع له وخذوا الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين، منهم أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب، كرم الله وجههم ورضي الله عنهم وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفر والمشركين. اللهم انصر من انصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد، واخذل من خذل دين محمد، واجعل اللهم بلدتنا هذه قوما آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين. واكتب اللهم ستر وسلامة وعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمرابطين في بر والبحر من أمة محمد أجمعين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. قم الصلاة.